Kama kawaida Mtanzania halisi mwenye ndui, Ticha Majani. Bwana, nimetulia zangu, nipo nimetulia zangu katika maeneo fulani nikiwa namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye rahma nyingi, amenipa kibali cha kuendelea kuwepo katika hii dunia, au sio? Mahali popote Mtanzania, mimi bwana kama Ticha Majani, kuna kitu ambacho nakiona naona hakiko sawa kabisa. Kwa mfano mambo ya kisiasa, sisi kama walimu huwa hatupendi kuingilia mambo ya kisiasa, lakini inabidi tu uweze kuongea na kusema, au sio? Kwa mfano ukiangalia katika uongozi uliopo sasa hivi ni uongozi ambao kila mmoja anajaribu kutafuta namna gani huu uongozi kwamba ni mbaya au unafanya mambo fulani. Sisi kama wataalamu hatujui hilo, lakini kiangalia kumchambua rais mstaafu ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete, nikimchambua nikiangalia historia yake bwana, naona kama ni mtu ambaye alikuwa na kipaji sana na ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana. Huo uwezo ndio umemfanya kamtikisa Mwalimu Nyerere. Nakumbuka hapo alishinda kura za wajumbe wakati anajaribu kugombea urais akiwa bado kijana kabisa, lakini akakatwa na machungu pale ndio alianzia, akaumia sana, lakini alikubali tu. Sasa baada ya hapo Nyerere alimuingiza Benjamin William Mkapa kwa nguvu, kwa sababu yule ameonyesha kwamba ni bado kijana, lakini ile hali ilimuumiza. Lakini kwa sababu wananchi, kwa sababu yeye alikuwa na umri mdogo, Nyerere akatumia hiyo nafasi. Sasa hapo hapo ilipokuja kwenye uongozi mwingine, uongozi wa Mkapa, ndio maana uongozi wa Mkapa ukawa umefanya kazi yake vizuri, lakini katika uongozi huo Mkapa nani Kikwete alivumilia sana. Sasa alipofika wakati wake wa kuingia sasa kwenye kampeni na umri umefika, nini kimetokea bwana? Ni jamaa huyu jamaa kama mnavyojua, mtu ambaye ana kipaji na vibe kubwa, aliingia kwa kura nyingi sana. Hajawahi kutokea rais kupendwa na wananchi. Kama nasema uongo, rifa rudia nyuma. Mimi kipindi hicho anaingia madarakani, niko ndo nimeenda kuripoti kazini, ndio anaingia kwenye kampeni ya awamu ya pili. Bwana, ni rais ambaye alipendwa na wananchi sana, lakini alipoanza kuongoza watu, kama kawaida wa Tanzania huwa wariziki, tunapenda sana kulaumu, kuongea sana, kaanza kumsumbua. Lakini rais huyo huyo ndio aliyewainua watumishi wote kimshahara, aliwajali sana. Kama unavyojua, yule alikuwa ni mtu ambaye anaongea, lakini vitendo vyake viko kwa watumishi sana. Anasema kwamba kwama akili zako lazima ule kulingana na sehemu ambapo unafanyia kazi. Sasa watu wa mtaani, watu ambao hawako kwenye serikali, hawaitumiki serikali, hawawezi kumpenda Kikwete kwa sababu hawajui umuhimu.